Kama unafahamu kabisa kwamba Diamond aliweza kuelekea kule Kisarawe kwa ajili ya kwenda kuweza kutoa support kwa mkuu wa wilaya hiyo aliye kwa jina la Jokate, ambaye zamani tunafahamu wengi alikuwa na mahusiano na Diamond. Lakini kabla bado wewe hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, na kushauri sasa hivi uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa issue ambazo zinaendelea ni kwamba Jokate pamoja na Diamond waliweza kukutana kule Kisarawe, na Diamond aliweza kufika kule kwa ajili ya kuweza kupromote utalii katika wilaya ya Kisarawe. Sasa ni kwamba unavyojua kabisa kwamba Diamond ni mkurugenzi wa Wasafi, na sasa hivi tunaona yupo kule, aliweza kufika kule na picha ziko katika mitandao zinaonyesha kabisa jinsi ambavyo enda kule kutoa support na kuonyesha kabisa kwamba ameguswa na vitu ambavyo vinaendelea kule Kisarawe. Na unajua unapoambiwa vitu na bila kufika unakuwa hauelewi. Kwa hiyo Diamond anaweza kufika na kujionea na kusema kabisa kwamba utalii katika wilaya ya Kisarawe kikweli uko vizuri. Na tunaona kabisa kwamba kuna hii festival inaitwa Ushoroba ambayo ni tamasha kubwa ambalo linafanyika kule Kisarawe. Kwa hiyo katika tamasha hilo tunaona kutakuwa na michezo mbalimbali, riadha, mpira na vitu vingine. Sasa yeye Diamond anasema kwamba kitu hicho kimeweza kumvutia na kwenda kule kutoa sapoti, labda kwa jinsi tunajua ukubwa wa Diamond na vitu kama hivyo. Kwa ndio maana ameamua kuitikia wito wa mkuu wa wilaya DC Jokate. Sasa kwa kitu ambacho kimeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii bwana, wambea bwana huwa hawakosi la kuzungumza, na wengi wamekuwa wakisema kwamba Diamond inaonekana amemisi Jokate, na tunaona sasa hivi katika maisha mengine ya uongozi. Sasa watu wanasema kwamba inaonekana hawa wananyemeleana, au sio? Yani Diamond anamnyemelea na yule naye pia anamnyemelea Diamond, na wengine wakaenda mbali kabisa na kusema kwamba kama vipi wafunge ndoa. Sasa ngoja nikusomee comment hapa. Wamesema tunatamani tuseme kitu ila tunawaza tu, ila tunaamua tu kuvunga. Mwingine sema Diamond anaona aibu jamani. Mwingine sema kwamba itoshe kusema umependeza sana, yani kuonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Jokate wamependeza sana. Na kusomea comment. Mwingine anasema kamlegezea shingo atapita naye dadeki. Maana yake Jokate akilegeza shingo Diamond atapita naye. Mwingine sema kwamba yaani leo kama Jokate asingekuwa mkuu wa wilaya leo humu ndani sijui ingekuwaje. Ila kila mtu muoga sema ukweli, au sio? Kila mtu muoga kusema ukweli. Mwingine sema mmeanza tena, akacheka. Akasema mimi naona waoane tu itapendeza. Yaani Jokate pamoja na Diamond waoane tu itakuwa inapendeza. Mwingine sema Jokate na Diamond mnaendana sana. Simfanye kurewind tena mahusiano, yani wafanye tena kurewind tena mahusiano yao, au sio? Tunakumbuka kipindi kile walikuwa na mahusiano. Mwingine sema kwamba kama watarudiana itafungwa Wasafi, itafungiwa nyimbo zake zote na yeye pia atafungiwa kwake. Hiyo meza ina vinywaji vya hela ndefu, sio ya kutingisha. Mwingine sema fanyeni yenu. Nimesema ila wasije wakapasha kiporo, au sio? Wasije wakapasha kiporo, au sio? Haya, mwingine sema chochote kinaweza kutokea, labda sio Chibu ninayemjua mimi. Msema Diamond bana kaanza kumnyemelea tena. Mzee Small na Kajala ndo tumeisahau? Ameuliza. Mwingine akasema kwamba waoane. Mwingine akasema kwamba huyu naye kazi kashaichoka na mtamani Simba. Haya, mwingine ukijichanganya tu kuandika ujinga unaacha kila kitu chako, au sio? Haya, mwingine wafungishwe ndoa ya mkeka, wanaendana kwani uongo? Haya, mimi namshauri mkuu aweze kuwafungisha ndoa, au sio? Hata ya kiserikali. Haya bwana, mwingine warudiane, maisha haya wamependeza. Mwingine kwamba hawara hana talaka. Kwa hiyo wengi wanasema waoane tu kwa sababu sasa hivi Diamond mahusiano haya watu washayazoea tu, kwa sababu ni kitu cha kawaida kwa Diamond kuwa na mahusiano na watoto wa kike, watoto wakali kama akina Jokate kipindi hicho, akina Wema Sepetu, akina Penny, au sio? Ametoka na kibao na watu na mastaa kibao tu, lakini sasa hivi inaonekana kabisa watu kwa mashabiki wa Diamond wanataka ndoa ambayo wanatamani sana kuona anaoana na bibie huyu ambaye ni mkuu wa wilaya ya kule Kisarawe. Na unalipi la kuzungumza kuhusiana na hiyo? Comment zimekuwa nyingi sana, wengi wanatamani sana kuona Diamond akiweza kumuingiza ndani Jokate kama jiko na kuweza kufanya vitu vingine, kwa sababu tunaona mahusiano haya wengi wameonekana kuyazoea. Wewe unalipi la kuzungumza? Haya ni maoni ya wengine. Wewe yapi ya kwako? Dondosha maoni yako, lakini pia.
Pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.